Elimu ni kwamba ni rununu mbili pekee, mtazamaji, zitaruhusiwa kwenye kituo cha kufanya mtihani wa kidato cha nne KCSE ili kupunguza visa vya udanganyifu wa mtihani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema hayo huku mtihani huo wa KCSE ukiingia wiki yake ya pili. Wycliffe Oketch na taarifa kamili.
Profesa George Magoha alikuwa jijini Kisumu kukagua mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha nne ambao umeingia wiki yake ya pili. Magoha akiwahakikishia watahiniwa kuwa kutakuwa na uadilifu kwenye mtihani huo, huku akipuuzilia mbali madai ya baadhi ya vyombo vya habari kuwa kuna udanganyifu kwenye mtihani huo.
A leakage in an exam means that you have the paper way ahead of the process, several days or even a month before, like used to happen. When our children are already in the classroom, the people who are breaching the integrity of this exam, and they are very few, they are doing so to justify the money that they have collected from stakeholders who don't value their children. And I don't think they are going anywhere. And when I give you my own assurance as the head of the education sector in this country that the examination has not leaked, take it to the bank.
Kwa minajili ya kuimarisha juhudi za kuzuia visa vya udanganyifu, Waziri Magoha amesema msimamizi mmoja wa kituo cha mtihani na afisa mmoja wa usalama